Ume, naona umejileta mwenyewe kwenye kifo chako, na leo ndiyo mara yako ya mwisho kuliona jua.
Ntanzi amejileta mwenyewe kwenye kifo chake. Mmeze.
Mme wangu, uko sawa? Mme wangu, kuna shida gani?
Nimeota ndoto mbaya kidogo. Nimeota Tanu na Mgaya wananisaliti na wapo upande wa Ntanzi, na nimeota wananiibia nguvu zangu ili kufanikisha Ntanzi kurudi kuwa nyoka mkubwa. Unahisi hii ndoto inamaanisha nini?
Najua unakumbuka nilikwambia Tanu ni msaliti. Huenda ni miongoni mwa yale nilokueleza, lakini naomba litilie uzito hili wakati nikiendelea kutafuta ushahidi. Tena kama ingewezekana, kulikuwa hakuna haja ya ushahidi, ungelitekeleza hili.
Wakati mwingine ndoto zinakuwa sio za ukweli. Bado nahitaji ushahidi wa kueleweka.
Sawa chifu wangu.
Sauda, una tatizo gani?
Niko salama.
Naona una mimba Sauda, na ninaona machozi ya wanaimaya wakilia kwa hicho ulichokibeba tumboni mwako.
Samahani chifu wangu, kwa nini unataka kuchoma hizo chupa?
Kwa nini nisizichome?
Hii masi itakuwa na matatizo gani? Linatoka hili linakuja lingine.
Mimi nina wazo, maana hakuna njia nyingine ya kuweza kuliepuka hili zaidi ya yeye kuitoa hiyo mimba.
Hii imani hatari sana mtu kutoa mimba, na kama atafanya hivyo basi tunaweza tukapata matatizo makubwa sana.
Hayo, hili ni tatizo. Kama huyu mtoto atazaliwa na kukua, ataendeleza ushetani kizazi na kizazi. Mimi ninachokiona, wacha kwanza huyo mtoto azaliwe, alafu mimi nitawaelekeza nini cha kufanya.
Mipango imeenda kama tulivyopanga. Inafurahisha sana. Nitakuletea walinzi. Hao walinzi ambao nitakuongezea, pindi chifu atakapowaona waambie umewatoa kwenye himaya yako ili kujiongezea walinzi. Nafanya hivyo kwa sababu nataka uwe na tawala yenye nguvu na sio tawala dhaifu ambayo mtu yoyote anaweza akaiumbisha. Nitafanya hivyo hivi karibuni.
Kwa nini hao walinzi usiwachague ndani ya himaya hii ya Nzoia?
Nilitamani nifanye hivyo, lakini hii himaya watoto wa kiume wana mambo ya kike, wengi ni wambea sana. Sasa tutaweka walinzi wambea? Tunahitajika kutafuta walinzi shupavu, na ndio maana nitaenda mbali kutafuta hawa watu ambao watafanya tawala yako iwe na nguvu. Na haitoshi tu kuwa hivyo, bali na wenye nguvu za kichawi pia.
Amani iwe juu yako, Malkia wa himaya ya Nzoia. Malkia, kuna yule jamaa mwenye madevu huwa anakuja sana katika himaya yetu. Nimemchunguza mara kadhaa nikamuona anakuja kuzungumza na wewe. Sasa unaweza ukaniambia huwa mnazungumza nini haswa?
Kweli umeishiwa. Yaani badala ya wewe kuniletea umbea, unakuja kufuata umbea kwangu ili upeleke kwa watu wengine, si ndio maana yake?
Hapana Malkia, mimi nimekuuliza.
Ondoka. Ondoka!
Bado. Ila mpaka atakapoamka kila kitu kitakuwa sawa.
Kama itakuwa hivyo, basi nitafurahi sana.
Chief, kuna ugeni.
Mgaya, nimekuja kuitembelea himaya na kuikagua.
Chifu, hii himaya ipo salama sana na hautakiwi kuwa na hofu. Kama kuna chochote kibaya kinachoweza kutaka kujitokeza, ni lazima nikupe taarifa.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Nadhani unazo taarifa kumuhusu Kapela. Hivyo nimeongeza umakini sana kwa watendaji wangu. Mgaya, nina mafikirio mabaya yananijia kukuhusu wewe. Nikwambie kitu, usije ukajaribu kuota kunisaliti. Kama ukifanya hivyo na nikagundua, basi utakuwa sio mwenye bahati.
Ni Faume.
Ndiyo, ni Faume. Ana machale sana. Nadhani ameota ndoto mbaya kunihusu mimi. Ndio maana amekuja kunipa vitisho ili nisijaribu kumkengeuka.
Lakini ameshachelewa.
Kiongozi wangu, unatakiwa kufanya vitu ambavyo vitamwaminisha chifu kuwa wewe sio msaliti. Na hii ni kutokana na mashaka aliyokuwa nayo juu yako.
Mimi nina akili kubwa sana kuliko chifu, na hanishindi akili. Najua nini nafanya na najua nini nifanye.
Umefuata nini huko?
Chifu wangu, nilimuomba aelekee shambani kwangu kuchukua miogo mizuri niliyoipata msimu huu kisha akuletee, na ndo nilikuwa nampa maelekezo.
Nimeshaletewa miogo ya kutosha. Kwa sasa hata sihitaji. Tano, nakuamini sana. Bila shaka unalijua hilo.
Ndivyo hivyo. Kwani kuna shida chifu wangu?
Nimeota ndoto mbaya sana kukuhusu wewe. Sidhani kama ina ukweli hiyo ndoto. Na sitamani hata siku moja ije kuwa ya ukweli, kwa sababu utakuja kutoa machozi ya damu. Usije ukathubutu kuota umenisaliti. Utakuwa umeota kifo chako.
Chifu, umeota ndoto inayohusu mimi kukusaliti. Lakini naomba nikueleze chifu wangu, hicho ulichokiota sijawahi kukiwaza hata siku moja. Na hata kama ningelala na kukiota, basi ningeamka haraka sana na kuja kwako kukuomba msamaha, maana nitakuwa nimeota ndoto ambayo imekuudhi sana chifu wangu. Najua usaliti wa Kapela ndio umekutengenezea hofu na wasiwasi kwa wafuasi wako, lakini mimi ni mtu mwema sana kwako chifu wangu.
Chifu wangu, mimi nadhani haukustahili kwenda kuwafuata na kuwaeleza juu ulichokiota, kwa sababu hata kama walikuwa na waza ubaya dhidi yako, wataangalia namna ya kukuficha ili usigundue. Hivyo hata namna yangu ya kutafutia ushahidi ili kukuthibitishia kuwa ni wasaliti itakuwa ni ngumu sana.
Niliwapa tahadhari tu ili wasijaribu kutaka kuwa wasaliti. Na kama walianza kufanya hivyo, waache mara moja. Na kama nitasema niwaue wote niliowaota, itakuwa nimeacha pengo kubwa sana katika himaya yangu. Na ndio maana nikaona kwanza niwasihi, kama wanafanya au wanategemea kufanya au ni ndoto tu, vyovyote vile mimi nahisi niko sahihi kuwafuata. Wewe endelea na uchunguzi wako. Chochote utakachokibaini basi utanijulisha. Na ukinithibitishia hilo, basi itakuwa hakuna namna.
Amani iwe juu yako.
Na kwako pia. Kipara, kwa kuni hizo haitoshi wewe kukulipa kibaba cha mchele. Inatakiwa uongeze, ndo nitafanya hivyo.
Kwani mimi nimekwambia ndo nimemaliza? Hata hivyo naenda kuleta nyingine.
Hapo sawa.
Bahati, nenda ndani. Sauda, nini tena kinakuuliza?
Hamna kitu.
Au kuna kitu nawaza?
Vila pamoja na Kakoso wametoa wazo nijifungue kwanza, na baada ya kujifungua mtoto auawe.
Hilo ni wazo zuri pia. Au una kipingamizi chochote?
Abigaili, mimi naumia. Naumia kuona nakaa na mimba ya mtu katili kama Zinga. Natamani nitoe hata leo Abigaili.
Hapana. Vumilia kama alivyokuambia kina Kakoso. Baada ya wewe kujifungua, itabidi mtoto auawe, maana hamna namna.
Kumbe Zinga alikuingilia? Na kama alikuingilia, basi ni ile siku niliambiwa niondoke, kisha wewe ukabaki. Ndio siku alokuingilia. Malkia, leo ni miongoni mwa siku ambazo utafurahia sana taarifa zangu. Nina habari za moto ambazo wewe mwenyewe zitakustaajabisha.
Unauona ule mlango ulioingilia? Ndio huo huo utokee.
Malkia, ungenisikiliza kwa
Huna jipya wewe. Sana sana nilichokigundua, unanichunguza mimi. Sasa kabla sijaamuru walinzi wa kufanya chochote kile, toka. Toka!
Kipara, umetoka kwa Malkia?
Ndio.
Abigaili, nilikwambia lazima Kipara aende kusema.
Kipara, usitake kutuambia hizi taarifa umeenda kumwambia Malkia.
Nilienda kwa lengo la kumwambia, lakini sikufanikisha.
Tusikilize Kipara. Tunaomba hizi taarifa usimwambie mtu yoyote. Tafadhali.
Sio michongo yangu. Nishachaga.
Samahani, nilihisi utachelewa kidogo.
Ongea ulichoniitia hapa.
Kim, sijui niongee namna gani ili nionekane ninamaanisha.
Lakini najutia kwa kile nilichokifanya. Naweza kusema zaidi ya kujutia. Naomba nichukue fursa hii nikuombe radhi. Naomba unitazame kwa jicho la tatu, kama mkosefu anayetubu mbele ya mkosewa wake. Kim, unafahamu fika na kupenda kiasi gani, na ndio maana haya yote yameweza kutokea.
Zumba, naelewa namna gani unajisikia. Hata unachokiongea kinatoka moyoni, kwani hata sura yako inaonyesha hivyo na macho yako pia. Lakini hatuwezi kulibadili hili kwa sababu mimi tayari na ujauzito wako. Nini unafikiria kama nikikusamea?
Mimi nawaza mimi na wewe tuishi pamoja ili tumlee mwanetu.
Na mimi nawaza hilo pia.
Nafurahishwa na kazi nzuri unayoifanya. Na wewe sio kama yule msaliti ambaye hajui nini anataka. Kila kitu yeye anahitaji. Na kuahidi utakuwa na madaraka makubwa sana pindi mimi nikiitawala hii himaya. Nazidisha juhudi za kazi, kwani kila kitu kimekaa kwenye mstari.
Mimi nakuamini zaidi chifu wangu. Samahani kama nitakuwa nakosea kukuita chifu. Napenda kukuita hivyo kwa sababu nakutazama kama chifu na sio faume. Kiukweli nimetokea kukubali sana na ndio maana nimechagua upande wako wenye neema. Nikuahidi pia mimi sio kama Kajolo. Mimi ni mfuasi mwenye imani thabiti juu yako. Acha mimi niwaache.
Kumbe na huyu ni msaliti. Nilijiunga kwako ili mradi niweze kupata wadhifa mkubwa sana katika hii himaya, na tumeshirikiana katika mambo mengi nyeti ambayo mengine yaligharimu maisha ya watu, akiwemo mke wa Kapela pamoja na wengine wengi. Wewe ulinituma kuwaua ili mradi tuweze kukamilisha kile ambacho tulikuwa tukikaa na kukiwaza. Wewe mtawala na mimi niwe mshauri wako. Lakini kwa bahati nzuri ile nafasi chifu amenipatia, hivyo sikuona sababu ya kuendelea kumsaliti chifu wangu, hali ya kuwa nilikuwa namsaliti ili mradi niweze kupata ile nafasi. Tano, mimi na yeye tumefanya vitu vingi sana, na umenishirikisha na umenituma katika mambo mengi sana. Unajua kuwa najua siri zako nyingi sana. Chifu anataka ushahidi mdogo sana ili athibitishe kuwa wewe ni msaliti, na najua unajua naweza kufanya hivyo. Nina vitu vingi sana vya kumthibitishia, lakini nilikuwa nikisita kufanya hivyo kwa sababu ya maisha tulioishi huko nyuma. Tano, sihitaji upotee kama walivyopotea wengine, na ndio maana nakusihi uachane na usaliti ili usije ukamaliza na mwisho mbaya. Niko hapa, nahitaji unithibitishie kwamba hautaendelea na usaliti, nami sitapeleka uthibitisho wowote kwa chifu kwamba wewe ni msaliti, na utaendelea na maisha yako vizuri sana.
Unataka kupeleka uthibitisho kwa chifu kuwa mimi ni msaliti? Kama ulivyosema, una vithibitisho vingi vya kupeleka. Sasa sijui kwa nini hujafanya hivyo. Nenda kapeleke.
Alafu tuone nini atafanya huyo chifu wako. Kajolo, mwanzoni ulichagua upande sahihi. Dakika za mwishoni umechagua upande sio. Umeenda kuchagua upande ambao hauwezi kukunufaisha kwa chochote. Na hata hayo mamlaka uliopewa ni mamlaka ya muda tu, na mwisho wako utakuwa ni kifo tu pindi nitakapoitawala hii himaya. Na nakupa ruksa, nyanyua mguu wako, nenda ukamweleze chifu. Kajolo, mimi ndio mkubwa wa hizi kazi.
Kwa nini unakimbia? Mimi nilikuwa nataka nikupe maji ya kunywa ili ujipoze na yale uliyopitia hapo nyuma.
Chifu wangu, nini shida? Au ulikuwa unaota ndoto ya kutisha? Hata hivyo nilitaka nikuamshe, maana kumekucha.
Kiukweli sielewi hiyo ndoto inamaanisha nini, lakini ni vizuri tukamtafuta mtaalamu wa ndoto ili atupe maana halisi ya hiyo ndoto.
Wewe unadhani ni nani ambaye anaweza kutupa maana halisi ya hii ndoto?
Ni Bwana Hussan.
Hussan?
Ndiyo.
Lakini mimi na Hussan hatuna maelewano mazuri. Sidhani kama anaweza kuifanya hiyo kazi.
Lakini kumbuka wewe ni chifu wake, hivyo analazimika kufuata matakwa yako.
Hussan.
Heshima yako chifu wangu.
Nawe pia uheshimiwe.
Zimepita siku nyingi sana hatujaonana chifu wangu. Hii ni heshima iliyoje kunitembelea katika makazi yangu.
Hussan, nimekuja nina shida.
Shida ipi?
Nimeota nimekimbizwa na mwanamke, kisha nikadondoka chini. Akanipa maji, nami nikayachukua nikayanywa. Inamaanisha nini hii ndoto?
Ndoto hiyo inamaanisha kwamba chifu wangu, wewe una nyota ya wanawake. Kwa maana ya mwanamke yoyote utakayemtaka, basi kwako ni mlaini kama maji.
Kumbe ndoto yenyewe ya kawaida hivyo. Mimi nilidhani ni ndoto yenye madhara. Basi sawa, nikuache ukibaki salama.
Nashukuru chifu wangu.
Baba dagire baba baba.
Baba gagire baba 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 gagire baba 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 gagire baba.